Sio ufanye hivi. Haitulii. Tulia tuone. Tulia. Fanya hivi. Itulie sasa. Itulie. Mbona itulie? Itulie kama hivi. Mimi simetulia. Anawe itulie. Vipi? Maanake hii mikono sio ya kwake, huwezi kuamini. Na hiyo jua sio ya kwake, angalia, angalia joto, jasho hili linapotoka. Mtoto pombe hanywi, ananywa pombe, mikono inatetemeka. Angalia mikono, haitulize moja. Hii mikono kuna mahali ipo inafanya kazi. Tena inafanya kazi eneo kama la uganga, wanaitumia mikono. Ila leo mikono yake itarudi mtoto. Haki ya mtoto itakuwa juu yake. Haki ya mwenye haki itakuwa nini? Itakuwa juu yake. Angalia hapa sasa itulii. Tutaituliza mikono hii. Itakaporudi itatulia. Angalia, nataka nimfungulie macho aone hii mikono ili ajue kwamba kweli mikono sio ya kwake. Anafunguliwa macho. Binti, unataka kuona hapa? Unataka kuona vizuri? Hii ni nini? Angalia. Ni nini? Asisikia nini? Niambie nini hiyo? Hiyo ni nini? Haihusu tena ndugu. Unasema? Simweke mic hapa. Hayanihusu. Yanamhusu nani?
Mimi mwenyewe.
Yanakuhusu wewe mwenyewe. Hayo mambo hayo. Hayanihusu kabisa. Sasa mbona umemleta hapa? Amekuja hapa kama hayanihusu. Jibu swali. Sisema hayanihusu. Sasa mbona amekuja hapa? Sema yake hayanihusu. Unasema? Nataka niambie, anaona nini hapa? Angalia. Hiyo mikono kuanzia leo hamtaitumia pale kwenye uganga. Mnaitumia wapi? Jibu swali. Nimekulazimisha jibu swali. Mnaitumia wapi?
Kuchukua hela. Kuchukua hela.
Mnaitumia kuchukua hela. Ushachukua pesa wapi na wapi?
Sehemu nyingi.
Ya kwanza sehemu ipi umechukua hela?
Shuleni.
Shuleni umechukua hela. Kwa walimu au?
Ndio.
Kwenye pochi?
Ndio.
Au unachukua?
Kwenye pochi.
Halafu mnampelekea nani?
Tunatumia.
Mnatumia nini? Sehemu zingine mnachukua hela wapi?
Nyumbani.
Nyumbani kwa? Kwa nani sasa?
Kwao.
Kwa mama yake? Wewe. Halafu huwa anagundua pesa zimepotea.
Ndio.
Halafu anasema
basi.
Anaacha tu. Mbona benki ya mweni? Mbona benki ya mweni kuchukua hela?
Hatuwezi.
Benki ya mwezi? Kwa nini?
Hatujaamua.
Hamjaamua? Wewe? Hamjaamua benki kuchukua hela? Sio sema hamwezi. Sasa kama mwezi mtaamua. Umesikia? Huyu binti mrudishie mikono yake. Tunaitaka leo mikono yake. Umesikia? Na wewe ni nani unamtuma kuchukua hela? Jina lako?
Sofia.
Sofia, unatoka wapi?
Mama yake anajua.
Mama yake na huyu anamjua Sofia?
Mamake nikimuuliza anajua. Huyo Sofia wanafahamiana vipi?
Muulize atakwambia.
Kwa hiyo wewe unapeleka hizo pesa. Yaani kwa ajili ya nini? Kwa nini unafanya hivi? Sasa sikia, muda wako umeisha. Mikono yake nairudisha, hautaitumia tena.
Haiwezekani.
Eh?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Ndio inawezekana sasa. Iwezekane isiwezekane? Inawezekana iwezekane? Mikono yake inarudi. Tuulize mama yake, kuna wakati pesa inapotea. Yuko mama? Njoo. Anasema kuna wakati wanachukua pesa kwa mama yake. Mama, kweli pesa waza hapo.
Nilikuwa kwenye barabara ili ya sadaka leo. Lakini asubuhi naangalia kwenye pochi nakuta hamna. Nikamuuliza, mbona pesa niliweka huko kwenye pochi mbona haipo? Akasema sijui. Basi nikatafuta hela nyingine nikazungusha tukaja.
Jana tu zimepakuliwa pia kwenye pochi. Sasa kwa sasa hivi sasa tutakuwa maskini sasa, si ndio jamani? Maana utaficha wapi? Ila leo hii, leo ndio mwisho kwa jina la Yesu.
Amen.
Na huyo Sofia unamjua? Ni bibi yake. Hai. Sema bibi ameshafariki, lakini ndio maana anamuota. Ukimuuliza kwa anamuota. Zile roho zinaishi. Hiyo ni mizimu ya kwao inafanya kazi. Ndio maana waweza muota baba yako aliyekufa, bibi aliyekufa, babu, alafu unapitia magumu anakuonea huruma, unamuona anakuonea huruma. Unasema jamani, babu, hata baba amenionea huruma babu. Sio babu, mizimu inakuita ifanye yake. Imekutokea. Leo mami, hilo agano leo linavunjika. Umebatizwa? Umebatizwa? Tayari. Sasa unahitaji ukae ukomae, sawa? Na leo hilo agano linavunjika leo. Na binti yako mikono yake haitatumika tena. Sema tena ile. Na watu semeni amina. Amina. Semeni tena amina. Amina. Yaani manake inakwenda kuwa hakika. Amina. Sema tena ile. Amen. Inakwenda kuwa hakika, mikono yake haitatumika. Na huyo jina lake nani? Irene. Irene anakwenda kutoka mikononi mwa Sofia. Hapo ndipo atajua inanihusu au hainihusu. Sofia, hakuna uhusiano watu waliokufa na walio hai. Achia mikono ya Irene. Iachie tu. Kwa nini unamtumia na umeshakufa? Halafu wakichukua pesa wanawapa na wataka. Wanawapatia tu pesa. Unashangaa unatafuta hela. Ndio maana tulisema usipotoa sadaka watazitoa sadaka. Kama hivi. Anasema weka ulinzi kwenye pesa zako. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii agano tunalivunja kwa jina la Yesu. Watu wote sema fire. Sema tena fire. Sema tena fire. Mama, umuombee mwanao, sawa? Wewe una amri juu ya mtoto wako. Maombi yako yana nguvu sana. Weka kwenye tumbo lako. Weka kwenye tumbo lako. Tumbo lako. Irene anafunguliwa. Kanyuma yake msaidie. Wakati nasema Irene anafunguliwa, wewe ni kama unaona picha ya huyo bibi anayeshindana kwa habari ya mtoto wako. Wewe Dagoni anaanguka chini, damu mesutayapa chini, kanyuma yake anasikia kuishiwa nguvu. Angalia, anapofungua tu Irene kule anatoka mikononi mwa bibi, na kuna wakati anamwambia njoo, njoo huku, yani afe. Hafi mtu hapa, hafi mtu. Hilo agano linavunjika. Kanyuma yake anasikia kuishiwa nguvu, anasikia kuishiwa nguvu. Jesus. Anasikia kuishiwa nguvu. Anasikia kuishiwa nguvu.
Neema na Mungu akuondolee ule uchungu, ile hali ya kulia na iondoa kwako.